E bwana, kuna huyu mwamba sijui kama unamkumbuka mtazamaji. Kama wewe ni mtoto 2000 basi itakuwa humjui huyu mtu. Inahitaji watoto wa 1995 huko kurudi nyuma, lakini kama wewe ni mtoto 2000 usijali, nitakwenda kujulisha huyu jamaa mwenyewe ni nani. Jamaa fulani anajulikana kama vile Boloyeung. Boloyeung ni mwigizaji wa movie hizi za kupigana na alikuwa akiigiza kitambo. Sasa hivi amesha retire akaachana na hayo mambo, na hata pia sasa hivi haja retire tu, bali pia ameweza kuzeeka. Nitakwenda kuelezea ni nini kimemkuta, sababu wanatrend sana hapa maeneo ya mitandaoni. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani zote kamili ambazo zinatokana na maeneo mbalimbali. Mtazamaji, twende kwenye hoja yenyewe, tusipoteze muda. Boloyeung, kama unavyomjua huyu jamaa ni Mkorea fulani, lakini anapiga kweli kweli. Ameweza kuigiza movie inayojulikana kama vile Bloodsport. Bloodsport pale Van Damme, wengine wanamuita Van Damme, wengine Van Damme, wengine Van Damme. Van Damme unampata, alikuwa aliigiza na huyu jamaa. Sasa Van Damme ndo alikuwa ni steering, alafu huyu jamaa alikuwa ni adui. Bwana, huyu jamaa alikuwa hacheki na yoyote. Yaani Van Damme alichezea kichapo kweli kweli hapa. Aliyeweza kusumbuliwa sana kwenye mule movie. Kama hujaiangalia mtazamaji, nenda kaitafute, inajulikana kama vile Bloodsport. Bloodsport Part 1, Bloodsport Part 2. Bloodsport ya Van Damme mtazamaji, akiwa na huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Boloyeung. Jamaa alikuwa anapiga huyu, lakini unaambiwa kilicho na mwanzo basi hakikosi mwisho. Mtazamaji, kwenye picha hapo nimeweza kuwekea, unaona jamaa fulani yuko na mwili, yani mwili wa gym. Yuko na ma six pack hapo, mwili wake wa gym, yani amevimba kinyama. Sasa hapo ni kitambo akiwa bado anaigiza, lakini kadri miaka inavyosonga basi nao mwili unazidi kupungua. Sasa hivi amezeeka mpaka hiyo picha nyingine ya huyo huyo ambaye unamuona ni kama mzee huyo, basi ndiyo yeye, hafanani, lakini ndio hivyo. Unajua mtazamaji, ukiwa unazeeka yale mambo unayaacha. Sasa kama ni gym haupigi tena, haufanyi mazoezi, sasa unakuwa unazeeka vibaya, mwili wako unapotea, sio ule uliokuwa nao ukiwa pale ambapo ulikuwa kijana. Sasa hivi unakuwa basi wewe ni mwenye unakuwa mtu fulani ambao ni mwenye hana mwili mkubwa kama ule wa kitambo, japo wengine wanakataa wakisema kwamba huyu sio Boloyeung hapa, ni jamaa wameedit hii picha, lakini huyu ndio Boloyeung ya ukweli. Bwana, sijui una lipi la kucomment. Kama unadhani ya kwamba mwamba kazeeka namna hii, basi nidondoshee comment pale uniambie huyu Boloyeung atakuwa amezeeka namna hii. Ila kama haukubali basi nidondoshee comment pale pia uniambie kama haukubali kama mwamba ameweza kuzeeka namna hii. Anajulikana kama vile Boloyeung. Jamaa huyu nimekwambia alikuwa ni kiboko sana kwenye movie hizi za kupigana ama michezo ya ngumi hii. Walikuwa unaweza kumlinganisha naye, basi unaweza ukamlinganisha na Mike Tyson. Mike Tyson yule gwiji wa ngumi ule wa Marekani kule. Jamaa alikuwa anapiga kinomanoma, lakini kwa sasa kashazeeka. Bwana, hakuna jambo lisiokuwa la mwisho. Hata bahari na mwisho wake, hata mlima pia una mwisho wake. Bwana, Umbea Media TV azidi kufuatilia matukio yetu ambayo tunakuletea kila siku hapa mtandaoni, iwe Tanzania hapa, Kenya, iwe Uganda, Rwanda, Burundi, yani East Africa kiufupi Afrika na hata continent nzima hii pia, dunia nzima ni worldwide. Matukio yote yanayotokea, unajua Kiswahili kigumu kiasi, yani matukio yote yanayotokea basi tunazidi kukuwekea hapa ili ukaweze kuyajua. Zidi kusubscribe tu na zidi kulike, na wewe Usahau kushare pia kwa marafiki zako.